Jamaa, mambo vipi? I hope you good. Hii hapa ni YouTube ya East Africa TV. Kuna ile kauli inasema simba akimla mtu sio story, ila mtu akila simba ni story ya kusisimua. Ndicho unachokiona hapo kwenye hilo bango ambalo jamaa ameshika, anaitwa Pengo, anasema yuko tayari kuolewa, ameweka namba zake za simu, ni mtoto wa kiume ila amesema yuko tayari kuolewa. So tumefika pande za Kinondoni Morocco, mahali ambapo jamaa anapatikana kwa ajili ya kupiga naye story. Pengo, mambo vipi kaka?
Ah, vipi? Safi kabisa.
Shwari?
Shwari yani.
Hahitaji maelezo. Mtu akikuona na hicho ulichoshika anaenda direct kabisa, unataka kuolewa. Wewe ni mtoto wa kiume, kwa nini unataka kuolewa?
Ah, ina maana hii hapa moja kwa moja ni kitu ambacho kipo. Tunataka kuolewa na mwanamke kwa sababu nimeshaahidiwa kwamba nataka nioe, ndio maana nikaja na bango kabisa kumtafuta kunipa urahisi zaidi. Ya, ina maana mimi nataka kuolewa na Madam Ritha. Ritha.
Kwa nini unataka uolewe? Ni pointi, kwa nini unataka wewe uolewe?
Ah, kwa sababu nilikuwa nimeshaahidiwa na Madam Ritha kwamba yeye anataka nioe nimletee pete. Sasa nikaona sio mbaya sana kwa sababu nimetoka Mbeya. Nikaona nijipange, mwisho wa siku nikanunua pete na kweli ndio hivi nimekuja Dar es Salaam namtafuta Madam Ritha ili nimpatie pete yake.
Kwa hiyo wewe umetoka moja kwa moja, kwa hiyo moja kwa moja umetoka kutoka Mbeya Green City na ili bango lako umekuja Dar kwa ajili ya kutaka kuolewa na Madam Ritha.
Ya, hicho ndio kilichonileta, ndio kitu kikubwa kilichonileta hapa Dar es Salaam.
Niambie safari ya Mbeya kuja Dar ilikuwaje kwa lengo hilo tu?
Safari ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sababu ni kitu nilikuwa nakihitaji afu na ni mtu alikuwa ameshaniahidi, nikaona nisipotekeleza itakuwa sio vizuri. Yaani safari ya after shot ilikuwa ni ngumu sana. Lakini nashukuru Mungu mpaka sasa nimefika na hivi namtafuta Madam Ritha mpaka nimpate popote pale alipo. Nikishampata tu najua pete yake itakuwa ishafika. Yeah.
Hapa Dar es Salaam labda umefikia kwa nani na unakaa wapi?
Hapa Dar es Salaam anakaa sehemu moja inaitwa Kigogo. Inaitwa Kigogo ndo nakalia huko. Kwa mshikaji wangu tu.
Mshikaji wako naye alivyoona ili bango lako la kutaka kuolewa amesemaje? Labda ametoa comment gani?
Ah, kwa sababu alikuwa ameona na ile clip ya BSS nilipoenda nikaambiwa nilete pete, yuko tayari Madam Ritha kunioa, nikaona isiwe mbaya kwa sababu pengine maana hata mimi nawaza kabisa labda nilikuja duniani ili niolewe na Madam Ritha.
Eh?
Yeah.
Unawaza kwamba ulikuja duniani ili uolewe na Madam Ritha?
Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namfiri, nampenda na nampenda kweli yani. Kwa sababu na alikuwa ameniahidi kwamba mambo nimletee pete, nikaona kabisa kweli Mungu naye ameshusha neema. Yeah.
Kuna juhudi zozote binafsi ambazo umezifanya ili kuonana na Madam Ritha, umfikishie ujumbe au ndo umwambie kwamba unataka kuolewa na yeye kwa sababu aliweka hiyo ahadi wakati uko BSS?
Ah, juhudi ndo kama hizi ambazo namtafuta mimi kama mimi mpaka nikutane naye, lakini kila ninapomtafuta simpati, kila ninapomtafuta simpati. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kuzungumza kwamba yuko sehemu fulani, kwa hiyo ninavyomtafuta hizo sehemu pia namkosa. Yeah.
Kwa nini lengo lako lisiwe kwenye wewe kumuoa yeye kuliko yeye kukuoa wewe kama ambavyo umeshika hivi?
Ah, ananioa yeye na mimi nilifurahi kwa sababu atanioa yeye kwa sababu yeye yani niseme yuko vizuri yani. Kila kitu anacho, yani mapesa anayo, mahela anayo, kwa hiyo akinioa mimi hapa sasa mimi mwenyewe maskini hapa sina kitu chochote. Ndo kama hivi napauka tu, sasa Madam Ritha na maisha. Kwa hiyo akinioa mimi naona kila kitu ndamenya tu. Yaani hata akinipa shughuli yote mimi nafanya tu pale kwa sababu mimi hivyo yani.
Kifupi unataka kitonga tuseme au?
Hicho ni kitonga, tunafanya kitonga hicho cha aina yoyote ndafanya kwa sababu kama ni kufua mimi ndafua, yaani chochote anachotaka mimi nitafanya kwa sababu atakuwa ameshanioa. Yeah.
Kwa hiyo lengo lako ni olewe labda na Madam Ritha tu. Ikitokea labda mwanamke mwingine ana pesa na yeye yuko vizuri kimaisha, anataka nawe akuoe kama ambavyo unasema, uko tayari?
Ah, hiyo itabidi niwe tayari Madam Ritha akishanikataa. Akinikataa Madam Ritha kama hivi ninavyomtafuta akiendelea kunikimbia, ina maana mwisho wa siku nitamtafuta mwanamke mwingine ambaye atakuwa yuko vizuri au awe ameshajitokeza. Maana mpaka sasa nitakuwa sijamtarget. Ina maana nikimpata tu mwanamke mwenye hela nyingi naye ana hela na magari, manyumba, kwa mimi akinioa tu hata akijitokeza hata leo hii akajitokeza tu hivi, bwana Pengo, nataka uishi na huyu mtu, mimi nitakuwa tayari kabisa, ni bila shida yoyote. Kwa sababu mimi nateseka sana. Ni mpaka ninavyokuambia nateseka. Nilifika tu hapa mpaka hivi saizi nikalala na nikalala kituoni kwa sababu ya Madam Ritha. Yeah, nikalala kituoni siku ya kwanza nimefika, lakini ni jambo la heri kwa sababu tunasema ni mipito pia ya maisha. Yeah.
Sema kwa kifupi wewe unataka pesa bwana, acha sijui mimi nataka kuolewa na Madam Ritha sijui. Sema kwa kifupi wewe unataka pesa.
Ah, ukisema hivyo unakosea kwa sababu hata kwenye kifungu cha Biblia ukianza kukifuatilia hakunaga, sijaona pale kama kuna sehemu kuna kifungu ambacho kinasema mtoto wa umri mdogo hawezi kumuoa mtu mzima. Kwa mimi hapa yule pale ananioa, akishanioa ina maana mimi na yeye, hata maana akinioa yeye Madam Ritha tayari nikiwa ndani ya nyumba mimi ndaitwa mume. Sitaitwa watu, hamna mtu ataniita mtu kama mimi hapa ndo nimeolewa, wataniita ni mimi ni mume wa Madam Ritha.
Hesabika umeolewa sababu si umetangaza hivi unataka kuolewa.
Ndio, ndo hivyo yani, kwa sababu tayari watasema ni mume wake, yule ndo mume wa Madam Ritha, lakini ameolewa na Madam Ritha, lakini itakuja tu pale pale kwamba ndo mume wake. Yeah.
Hili jambo kama linashangaza kwa sababu hatujawahi kuona utaratibu huu wa mwanaume kutaka kuolewa na mwanamke. Tumezoea mwanamke ndio aolewe na nani? Na mwanaume. Inatafsiri nini kwako na watu wanaokutazama, ndugu zako, familia na washikaji, hata mpenzi wako labda kama unaye?
Ah, mpenzi ndo atakuwa Madam Ritha nadhani. Nitakuwa sina mpenzi mwingine, kwa siwezi nikasema nashangaza dunia kwa sababu ninayetaka nioe mimi ni mwanamke sio mwanaume.
Kwa hiyo mimi nataka niolewe na mwanamke. Ina maana akitokea tena mwanamke mwingine mwenye hela nyingi, na maana ndo atakaye nioa. Kwa hiyo mimi nimtafuta hapa na nilomtarget sana sana ni Madam Ritha. Hakuna mtu mwingine nilomtarget.
Kwa hivi ambavyo unavyoona, jambo ambalo litakuwa linawezekana kwa Madam Ritha akuoe wewe kama unavyosema, hilo
Ya, ndio hicho yaani hicho ndio ninachokitaka mimi kwamba Madam Ritha ndo anioe, kwa sababu ndo alichokisema. Yeye ndo aliniahidi kwamba anataka kunioa na nimletee pete. Na ndio maana nimemletea pete mpaka hivi nakwambia nimekuja na pete ninayo hapa sasa hivi.
iko wapi hiyo pete?
Pete nilomletea hii hapa. Hii pete nataka ndo pale tumalize kila kitu hapa.
Pete hii ya ndoa au unatuonyesha tu pete za maonyesho?
Hii ni pete ya ndoa, mwenyewe unaiona inawaka kabisa, ni pete ya ndoa kabisa, ni sio ya kufoji. Nimenunua ila
Wala sio pete ya kutumwa, pete ya nyota.
hii sio ya kutumwa wala nini. Yaani nimeingiliwa kabisa, nimeuza vimbuzi ndo nimenunua, afu ndo nimekuja Dar es Salaam kumletea Madam Ritha.
Muuza mbuzi wangapi?
Mbuzi mbili.
Shilingi ngapi?
Mbuzi, kila mbuzi nimeuza 75,000.
Muuza mbuzi wako wawili wenye thamani ya 75,000 ununue pete kwa ajili ya Madam Ritha.
Ndio.
Ikishindikana sasa Madam Ritha hujakutana naye, amekataa, amekemea hili swala, hataki masuala ya wewe kukuona, unachukua uamuzi gani?
Yaani mimi ninachoomba Madam Ritha kwanza awe na huruma, awe na roho ya huruma. Kwa sababu yeye aliniambia mimi nimtafutie pete na pete sasa nimeshamletea. Na maana Madam Ritha ninachoomba sana sana awe na roho ya huruma. Mimi nimetoka Mbeya nimekuja Dar es Salaam kumtafuta yeye Madam Ritha. Hasa leo yeye akinikimbia na pete nishamletea, inakuwa hajanitendea haki. Ni afadhali mimi na yeye tukakutana, akanikataa na mimi ananiona macho kwa macho. Na kuliko aanze kunikataa saizi huko atoe habari labda huko kwamba nitaki, labda alikuwa ananitania. Kama alikuwa ananitania, mimi hapa sitaniwi yani, nimetoka Mbeya kwa sababu yake. Kama anafanya masiara na mapenzi, basi mimi sina masiara, mimi ndo nimeingia mazima na ndo maana nimekwambia nimezaliwa, nimeshushwa duniani ili niolewe na Madam Ritha. Kwa hiyo ndo maana nimekuja hapa Dar es Salaam kwa sababu yake, kwa nguvu zote.
Huko Mbeya ulipotoka kwenu umeaga kabisa nini, naenda na bango langu kwa ajili ya kutaka kuolewa na Madam Ritha, umeaga kabisa fresh.
Nyumbani nimeaga wazazi na wamenipa baraka zote kwamba nimtafute vizuri na pamoja, yani nimtafute vizuri mpaka nimpate, na nikimpata pengine ndo nirudi nyumbani mkoani Mbeya. Kwa sababu watu wa Mbeya wenyewe wanaelewa kwamba mimi nilikuja huku kwa sababu ya kumtafuta Madam Ritha. Ndio maana nilienda kwenye BSS alivyosema tu anataka kunioa, na mimi nikasema niko tayari anioe yeye Madam Ritha. Kwa sababu hata ukiangalia pale nyumbani kwetu kama nilivyokuwa nimemueleza, maana Madam Ritha nilipata chance kidogo kuongea naye siku ile Mbeya. Nikamwambia hapa nyumbani kwetu katika wanaume waliojazia hakuna mwanaume aliyojazia kama mimi. Na katika wanaume ma handsome nikasema mimi ndo mwanaume handsome siku ile. Wakati na yeye nilikuwa namwambia pale. Basi mwisho wa siku ndo akaniambia bwana basi leta pete, mimi niko tayari nifanyaje? Nikuoe. Sasa ndo nimekuja, ndo maana nasema Madam Ritha awe na roho ya huruma. Kama anafanya masiara na mapenzi, mimi sina masiara na nimekuja hapa Dar es Salaam namtafuta popote pale alipo.
La mwisho labda mtu akiona hivi wewe mtoto wa kiume umeshika kama anataka kuolewa, anaweza kaona labda unadhalilisha baadhi ya wanaume wenzio. Unaizungumziaje kama upande mwingine kama unadhalilisha baadhi ya wanaume ambao wao wanajua kabisa ni wanaume kamilika, wao wanataka kuoa sio kuolewa?
Mimi siwadhalilishi wanaume, ila wanaume wengi tu pia wanadhalilika wao kama wao. Pengine hii ni ujumbe labda wananyewe wakiniona mimi namtafuta mwanamke, kwa sababu mimi niko hadharani naongea, ni kitu ambacho kipo, naongea kile kwa uhakika zaidi. Lakini kuna wanaume ambao wameolewa kabisa wanaishi na wanawake, lakini wale wanawake ndio wanawalea wale wanaume. Lakini hilo ni kama fumbo tu, mtu aweze akazungumza.
Lakini hawajasema kama anataka kuolewa.
Mimi nimekuwa wazi tu kwa sababu ni mtu nampenda mimi kabisa. Kwa nini siwe wazi? Kwa nini nifiche mimi hapa kabisa moyo wangu nishindwe kuongea ukweli? Mimi nimekuwa wazi kwamba namtaka Madam Ritha. Hivyo.
So kati yako wewe na Madam Ritha unahisi nani ambaye ataenda kulipa mahari sasa kwao?
Hapo sasa, hapo ndo penyewe, kwa sababu yeye ndo atakuwa amenioa, na kama yeye ndo ananioa ina maana hivi vitu vyote atavifanya yeye. Mimi saizi hapa nyumbani kwetu sisi ni maskini, hela hatuna. Hatuna kitu chochote, na Madam Ritha ana maisha yote. Kama atasema mimi nipambane, nyumbani kwetu pana ving'ombe, vijimbuzi pale, ndaongea na wazazi wanaweza kanisaidia, kwa sababu waliniagiza nije Dar es Salaam na wamenipa kwa moyo wote kwamba nije hapa. Ingekuwa ni nzuri zaidi. Mimi nadhani atatoa yeye, akiona atoe yeye au na mimi niongezee kidogo, sawa. Sema tu kwa bahati mbaya simu imezima. Yaani hata mimi ni simu tungesema tunapiga nyumbani, wazazi ungeongea nao kabisa hapo, ungekuwa unasikia kabisa wanatoa, maana walinipa baraka zote. Ndio.
Sawa, ukitaka kusema labda Madam Ritha nakupenda, nataka unioe, Kinyakyusa unasemaje?
Madam Ritha ikuganile ikwanza hweje uinze hukhaya uwe mushiwani ne mwana wa humbeye mwe ihusungwa sana, ihusungwa sana, ihusungwa sana Madam Ritha au inze ihulole.
E bana, Madam Ritha ujumbe wako ni huu hapa. Huyu jamaa anatoka Mbeya amesema anataka kuolewa na wewe. Kijana wa watu msikivu, ana utu na utulivu kama Alikiba. Namba za simu ameziweka hapa, kama utakutana na interview msaidie, au kama kuna kwa namna moja au nyingine unaweza kumfanyia jambo kijana, umstiri bwana, maana ndoa ni jambo la kustiriana. Hata Mwenyezi Mungu anasema ukimstiri binadamu mwenzio leo duniani, Naye kesho atakustiri kwenye masuala ya pepo na nini na vitu kama hivyo. Ilikuwa YouTube ya East Africa TV. Any comments iachie hapo chini kupitia YouTube ya East Africa TV. Mimi naitwa Shinere himself. We out yo.